Hello dears, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza pilipili au achari ya ndimu kwa ajili ya nyumbani au biashara. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na kugonga kengele hapo mbele itakayokuja ili usikose video mpya kila naporusha. Hapo moja kwa moja katika mahitaji, tuna ndimu za manjano na pia tuna ndimu za kawaida kwa ajili ya kukamua maji, na pia hapo tuna pilipili za rangi ya red, pilipili nyekundu, ambazo pilipili hizi tutaenda kuchanganya katika hiyo achari. Na pia tuna chumvi. Chumvi utatumilia kiasi kwa ajili ya kukamulia hizi ndimu. Na pia tuna kifaa cha kukamulia ndimu. Na hapa pia tuna kisu, kisu kiwe kikali na chenye ncha. Hapo moja kwa moja utakata zile ndimu za kukamulia maji. Angalia kisu usijikate kwa sababu ni kikali na ndiyo kinachofaa kwa ajili ya kukatia ndimu zako. Baada ya kushamaliza kukata ndimu zako, utaenda kuzikamua. Kabla ya kuanza kukamua, utaweka chumvi kwenye chombo, halafu utaweka na chujio la kuchujia ndimu zako, kisha utaanza kukamua. Utaweka na bakuli pembeni kwa ajili ya kuwekea hayo maganda unaokamua. Utaendelea kukamua kama unavyoona, upate maji au juisi ya ndimu kama hivi. Kisha baada ya kushamaliza kukamua, nitaiweka pembeni kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Maji haya ndio tutakayotumilia katika kutengenezea hiyo achari yetu ya ndimu. Na pia maji haya ukiona hayajatosha, unaweza ukanunua ndimu ukaongezea. Hapo sasa moja kwa moja utaenda kukata zile ndimu za achari. Kisu chako kiwe kikali na kiwe na ncha kwa ajili ya kutolea kokwa. Utaanza kukata kwanza pembeni huku na huku, hivyo vidude vya pembeni hatutoviweka. Kisha utaendelea kukata slesi kama unavyoona, vipande vya slesi vya duara. Baada ya kushamaliza, utaweka kwenye bakuli, halafu utaendelea kukata na ndimu nyingine kama unavyoona. Utaendelea kukata slesi ndimu zote, kisha utaweka kwenye bakuli, utakata huku na huku, hivyo hatuviweki. Kisha hiyo ndimu utaikata slesi, duara za slesi. Baada ya hapo, kwenye chombo cha kuwekea utaweka chumvi kwanza chini, halafu kabla ya kuweka utatoa kwanza hizo koko, halafu ndo utaweka humo kwenye chombo cha kutengenezea hiyo achari. Kama unavyoona, utatumilia ncha ya kisu kutoa kokwa. Hakikisha umetoa kokwa zote, kwa sababu ukitengeneza na kokwa zake achari yako inaweza ikawa chungu. Utaendelea kutoa kokwa mpaka utakapomaliza zote. Hapo nimemaliza. Kabla hujaendelea, ukiona ndimu zako zimejaajaa kidogo, utanyunyizia tena chumvi kwa juu.
Kwa sababu ndimu ikikaa bila chumvi inaweza ikawa chungu kama unavyoona hapo. Kisha utaendelea kukata ndimu zote mpaka utakapomaliza. Mimi nimeshamaliza hapo, nitazinyunyizia chumvi kwa juu. Baada ya kuwa nishamaliza kuweka chumvi, nitaziweka pembeni. Nitaendelea na hatua nyingine. Sasa hivi ni hatua ya kwenda kusaga pilipili. Utaweka pilipili zako kwenye blender, pilipili ambazo umeshaziosha. Kisha baada ya hapo utaweka ile juisi ya ndimu, utaweka kiasi tu cha kusagia hizo pilipili. Juisi itakayobakia utaiweka pembeni. Halafu sasa utaenda kusaga mpaka itakaposagika vizuri. Hakikisha pilipili zako zimesagika vizuri. Baada ya hapo, pilipili yangu tayari imeshasagika kama unavyoiona. Nitaiweka pembeni. Sasa nitachukua zile slesi za ndimu nitamimina kwenye sufuria. Halafu nitamimina hiyo pilipili ambayo nimeisaga. Baada ya hapo nitamimina na maji ya ndimu yaliyobakia. Kisha sasa nitaenda kuteleka jikoni. Utaiacha jikoni katika moto wa kiasi, usiwe mdogo sana wala usiwe mkali. Usikoroge. Utaiacha hapo mpaka utakapoona inatoa povu, na povu hilo lienee sufuria yote. Baada ya kushaona povu limeenea sufuria yote, utaipua. Baada ya kumeipua, usiiache kwenye sufuria, utaimimina kwenye chombo chako. Chombo hicho kiwe cha plastiki, plastiki nzito. Utaimimina kwenye chombo chako cha kuhifadhia, iwe kama ni ndoo ama kidoo ama bakuli. Baada ya hapo utaiweka sawa, kisha utaiacha ipoe. Utaiacha ipoe, halafu ndio utakuja kuifunika. Baada ya kuwa imeshapoa hapo, nitaifunika. Nitaiacha kwa siku moja. Utaiweka tu kwenye mwangaza kwa siku moja. Baada ya siku moja, achari yangu iko tayari. Hii achari nimeiacha kwa siku moja. Unaiweza hata kuiacha kwa siku mbili, lakini sana ni siku moja tu achari inakuwa iko tayari kama unavyoiona. Na ukiona achari yako imeiva, imekuwa nzito kama hivyo, unaweza ukakamua maji ya ndimu ukaongezea hapo hapo. Achari inapendeza, ama pilipili hii inapendeza iwe imeiva na iwe na urojo, yani iwe na kama urojo, kama mchuzi fulani hivyo. Sasa hapo utatumilia kikopo cha plastiki Ama chupa ya plastic, lakini kama utatumilia chupa ya kigae basi mfuniko wake uwe wa plastic, usiwe wa bati. Utachota hapo, utapack katika vikopo vyako vya kuhifadhia achari yako. Hakikisha katika kupack unaweka na huo mchuzi mchuzi, kwa sababu achari yako isiwe nzito. Kisha utaweka pembeni, utaendelea kupaki na nyingine kama unavyoona hapo. Tayari nimeshamaliza zote kuzipack kwenye vikopo vyangu vya kuhifadhia. Sasa utachukua kitambara laini kama hivyo, utafuta vikopo vyako, utavifuta ili uviweke katika hali ya usafi. Utafuta ile michirizi iliyomwagikia kwa pembeni, ule urojo wa pilipili uliomwagikia kwa pembeni utafuta kama unavyoona. Baada ya kuosha futa, sasa utavifunga vikopo vyako. Baada ya kuosha vifunga, sasa achari yangu hapa iko tayari kama unavyoiona, inavutia, ni tamu na inapendeza. Unaweza ukaweka stika ya brand yako hapa au hapa juu. Okay, asanteni sana, mpaka siku nyingine.